Rehema leo ameamua kutupa tulichokuwa tunakitaka. Wamefanya figisu zao, wamehangaika, lakini tunasema kuluka luka kwa maharage ndiyo kuiva kwake. Leo ni mwendo wa kulamba, tutakula ukwaju, tutakula sijui hizo nini wanaita wenyewe, tutakula strawberry, vyovyote vile wanavyotaka. Tulikuwa tuna shida nao sana. Wameingia kwenye mfumo, wamekutana na jinsi kama hili, wamekutana na jinsi la Pep Guardiola. Leo tumewaambia acha boli litembee. Niwaambie wana Simba mnaozidi kukata tamaa, endeleeni kukaa nyumbani na mabanda umiza, sisi tutaendelea kupata burudani ya mpira.
Faraja kiasi gani kumfunga Azam FC ambaye mzunguko wa kwanza mlitoka sare ya 1-1, lakini leo hii mmedhihirisha kwamba nyie mna mudu lakini pia mna mudu.
Azamu mtoto mdogo sana, na mtoto huwa halali na pesa. Tulianzia kwenye muungano, tumemfumua Zanzibar, tumekuja kumfumua na hapa. Tulikuwa tunamuelekeza kwamba mpira unachezwa hivi. Kwa hiyo niseme tu aliingia kwenye mfumo akakutana na pila la Mgunda, acha boli litembee. Na leo kweli boli limetembea. Leo kweli boli limetembea. Namshukuru Mwenyezi Mungu pia, wangetupeleka kwenye kabakuli kao kale kangetusumbua, lakini wamekuja kwenye kisahani, tumemalizana nao. Tutakutana nao tena msimu ujao. Kituo kinachofuata ndugu zangu, tukutane Kaitaba.
Mgunda ndo sababu ya Simba kupata furaha kiasi hiki.
Ndio kocha wa Simba Sports Club, ndio kocha mkuu wa Simba Sports Club, na yeye ndiye aliyefanya kwamba toka ingia Duchu, toka sijui ingia Onana, njoo huku Fredi, zunguka. Kwa hiyo Juma Mgunda ndio kocha mkuu pamoja na benchi lake la ufundi, ndio wameendelea kutupa furaha mashabiki. Leo ni mwendo wa biriani, leo ni mwendo wa bata. Yani wamenirudishia leo lile pila biriani, pila minyamanyama, mipasi milioni 350, kilomita 930 yamepigwa mapasi ya leo.
Tafsiri hiyo ni kwamba makocha waliopita.